Oh, ni moja kati ya mitaa ambayo kama utapita tu ile maskini basi utapukutishwa kila kitu. Na leo hii tena ndo ikawa ni bahati mbaya kwa hawa mabibia ile, baada ya kupita tu wanakuja kujikuta wanapolwa simu na kila kitu. Lakini kwa bahati nzuri akatokea huyu bibia mmoja wa kumuita Efe. Oh, bibia Efe alikuwa ni mbabe kinoma, anakuja kwa wale wahuni na kuwatembezea vitasa kama vyote na kuwaambia warejeshe simu ambayo wameiba. Huyu bibi Efe ni nani? Mbona ni mbabe kiasi hiki? Anatuharibia shughuli huyu. Mambo vipi popote pale ulipo ndani ya Afrika na Afrika Mashariki, mimi naitwa Robo T. I hope ndugu mtazamaji uko fiti, si ndio mazee? Popote pale ulipo unaitazama na kuisikiliza Robotingwa TV, hakikisha pia unaminyisa button ya subscribe ili uwe wa kwanza kutazama video mpya itakapotoka. Lakini hakikisha pia unachangia comment kuhusiana na topic ya leo na kurejesha baki the days. Kipindi uko shule pale hivi, nyie kwani mlifanya nini mpaka mkachapa ile darasa zima ukorofi korofi tu? Changia comment yako na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti, yani voice note, na hii ni kupitia WhatsApp kupitia 06 21 48 12 72. Na hakikisha pia hauzungumzi kauli chafu, hakikisha pia hauzungumzi maneno mabaya, na itasikika live on your big screen kwenye next review. Hakikisha voice note yako haizidi sekunde 30, na usisahau kutuambia pia kwamba wewe ni nani na kutoka wapi pia. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza ikiwa inawaonesha hawa mabibia wakiwa wanapita kwenye hii mitaa, lakini kwa bahati mbaya bana, hii mitaa sio mitaa mizuri, na ndio vile wanakutana na wahuni na kuja kujikuta wananyang'anywa kila kitu. Na ghafla binivu akaja kutokea huyu bibi mmoja anaitwa F, na F ndo akawasaidia hawa mabibie. Bibie wa kumwita F alikuwa ni mbabe kinoma, basi ndo ikabidi awaambie wale wahuni warejeshe ile simu ambayo wameiba kwa hawa mabibie. Basi kweli wale wahuni ikabidi wafanye hivyo baada ya kupewa vitasa kutokea kwa huyu bibi wa kumuita F. Oh, sasa hapa ni upande wa pili kwenye mmoja kati ya mjengo wa kifahari, na hapa anaishi huyu kidume mmoja wa kumuita Vin. Vin amekuwa ni kidume wa kubadilisha totals kila siku. Leo hii yuko na Amina, kesho yuko na Mwajuma, na kesho kutwa yuko na Sabrina, na mtondogoa yuko na dada yake na Juma. Oh, basi hizi ndizo tabia za huyu kidume wa kumuita Vin, na hizi tabia huwa anazifanyia hapa ndani, licha ya kwamba anaishi na huyu binti yake, ni mwanafunzi huyu binti yake, lakini huwa hapendi kuona hizi tabia ambazo huwa anazifanya. Na baba leo alikuwa na hili dem tena, akaliokota huko kitaa mara ghafla, na ndo mtoto wake anakuja. Basi baba ikabidi fasta fasta amtoe huyu dem tena na azungumze na mtoto wake, na mtoto anamwambia ile baba, sasa utaacha lini hizi tabia? So utafute mtu bana, niwe nakana mamdogo hapa, unajua hii tabia kila siku unabadilisha badilisha tu madem, mimi sijapenda kama mtoto wako bana. Basi kweli baba ikabidi amwambie binti yake atajitahidi kubadilika ile, licha ya kwamba haitakuwa rahisi, lakini baba akamwambia nitajitahidi. Basi siku ambayo inafuata kama kawaida ya mzee tena hapo, unajua, basi ikabidi apite kitaa akamvuta huyu dem, na ndiyo tayari kashamleta mageto tena. Oh, ila dingi yani hapo, unajua, baada ya dingi kumtembezea show huyu mtoto, ndio mtoto kaganda geto, si ndo kashaelewa mchezo. Oh, sijui atamtoaje tena hapa. Na dingi huwaga hapendi kuona binti yake anaona hizi tabia zake, na leo mtoto ndio kaganda geto, anataka aendelee kupata hii michezo. Dingi kaona itakuwaje tena hii leo. Sasa ndo yuko anapata msosi na huyu demu hapa sebleni, mara ghafla binti yake ndo huyu hapa tena kashatoka shule, unajua. Oh, mzee kaona nauzaje mechi hapa, namlishaje matango pori huyu binti hapa. Basi ikabidi azuge kwamba unajua huyu ni binti, ni mfanyakazi wetu wa ndani kuanzia hii leo, ndo huyu hapa na jina lake anaitwa Efe ile, unajua. Basi kweli binti ikabidi amkaribishe huyu dada kama mfanyakazi wa hapa ndani, na ukaribu urafiki ule ndio ukaanzia hapa na huyu binti. Na huyu bibi wa kumuita Efe, ukimtazama she's a kind ile, unajua ya ni mkarimu bana, nitaongea ukweli leo, kabinti kalikuwa ni kakarimu, yani come on, kazuri ile. Basi kweli binti wa kumuita Efe akaendelea kufanya kazi vizuri humu ndani, na siku zikaendelea kusonga mbele, na huyu dingi wa kumuita Vin tena ikabidi amwambie, unajua hizi nguo zako zimekaa kimitego mitego, mimi kila saa inasimama tu hii kitu, kwa sasa nitakiwa nikubadilishie nguo za kufanyia kazi humu ndani. Basi ukaribu kati ya huyu bibi wa kumuita Efe pamoja na bosi Vini ukaendelea, na bosi leo basi ikabidi amuite huyu bibi wa kumuita Efe na kumueleza ile, unajua kesho naomba nitengeneze Moja kati ya chakula ambacho kinaitwa hot dog, yeah. Na binti wa kumuita Efe akasema hamna shida, mimi nitakutengenezea hicho chakula. Basi kweli bana, siku ambayo inafuata binti kaona pana kambwa hapa, ile kametulia kamepoa, afu na jana bosi ndo kamwambia leo binti amwandalie moja kati ya chakula ambacho kinaitwa hot dog. Na binti bana, baada ya kumuona huyu mbwa akajua kumbe bosi bwana ile hot dog alikuwa anamaanisha ni mbwa. Basi binti bana ikabidi amkamate huyu mbwa, unajua ile kamchinja, kamwandaa supu, afu na nyama nyingine kaikanga vizuri. Da, maskini ya Mungu, mtoto wa bosi akiwa hajui tena, huyu binti akiwa anaenda shule ikabidi apate humsosi, na baadaye humlinzi hapa kwenye gate naye ikabidi apate humsosi. Sasa lakini ile mlinzi anakula, hii nyama gani tena hii? Mbona kama kitu haramu kile? Hapana, kile kitu haramu akinogi hivi, au tuseme ni nyama ya mbuzi? Hapana, mbuzi anuki hivi. Au tuseme ni nyama ya ng'ombe? Hapana, ng'ombe anuki hivi. Hii kitu gani tena hii? Lakini huyu dada wa kazi huyu. Na baadaye mlinzi baada ya kukagua humu ndani ndipo akaja kutambua, mbona mbwa humu ndani hayupo. Hapa ukute tayari nishakula ile wo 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 msala utena. Na bosi naye pia baadaye anakuja kukabidhiwa huu msosi naye pia ale. Na bosi naye pia baadaye anakuja kurudi, anakuja kukabidhiwa huu msosi naye pia ale. Na binti anamweleza pia, nimekuandalia msosi mzuri jinsi ambavyo pia ulikuwa unahitaji ile hot dog, ndio hii hapa. Sasa bosi akitazama kala ile kidogo, mbona huu msosi sio ile hot dog sausage ambayo mimi naijua, mbona kama nakula mdudu hivi hapa ile wo wo wo, kuna namna gani bwana, mimi sielewi. Na baadaye ndipo bosi anakuja kujua kumbe kachinjiwa mbwa wake na ndio hii nyama ambayo imeandaliwa hapa. Na hata yule mlinzi anakuja kugundua baadaye kumbe hapa tayari tumeshakula mbwa tena. Oh, mabinti wa Iringa hawa, kwa nini lakini mnatufanyia hivi? Tumewakosea wapi nyie? Na binti ndo akamueleza ile mwenyewe ulisema nikuandalie hot dog na mimi ndio nikajua ile ni kuchinjia kale kambwa kako, mimi sikujua. Sasa ungenieleza vizuri. Bosi ikabidi amtimue huyu bibie, come on, toka humu ndani, unanilishaje mbwa mimi, unanichukuliaje ile? Bosi wa kumuita Vani ndo hivyo tena, kashalishwa mbwa leo. Basi ikabidi aende baa hapa, anapiga story na mchizi wake, anamueleza da, ile kiutani utani, mwanangu, unajua ule binti wa kazi kanilisha mbwa pale nyumbani, yaani utani utani tu na ndio nimeshakula unajua. Jamaa yake na Vani alimcheka sana, lakini ndio tayari tena bosi huyu kashakula mbwa tayari. Na huyu binti wa kumuita Efe ndio tayari tena kashafukuzwa kazi hapa ndani, sasa yupo huku nje kwenye geti, hata hajui aende wapi bibi maskini. Na huyu binti mtoto wake na bosi ndio tayari kashatoka shule, naye ndio anamuona huyu dada wa kazi mbona yuko nje. Alafu sasa mbaya zaidi, kati ya huyu dada wa kazi na huyu binti walikuwa wanapendana kinoma, unajua ile wanaelewana. Basi ikabidi mwambie hebu twende ndani bwana, kama baba amekufukuza atajua yeye, hebu twende zetu ndani bana. Basi binti ikabidi amforce mlinzi amuingize huyu dada wa kazi hapa ndani, na ndio ikawa hivyo tena, huyu binti wa kazi akaingizwa tena ndani. Na bibi wa kumuita Efe baada ya kukutana na bosi tena ikabidi amwombe msamaha kwamba ile bosi, mimi sikujua nimekutengenezea mbwa, lakini ilikuwa si kwa kupenda kwangu, ni vile tu hatukuelewana kwenye lugha, unajua tena nilivyosikia hot dog mimi nikajua labda nikuandalie mbwa, kwa sababu tena Kiingereza shida mwenzio, nimetoka Iringa bana. Sasa nikakuandalia mbwa, kumbe na wewe ulikuwa unamaanisha masosi ya dukani huko. Basi bosi ikabidi amsamehe huyu bibi wa kumuita Efe na kumrejesha tena aendelee kufanya kazi hapa ndani. Lakini basi siku zikaendelea kusonga mbele, kama unavyojua tena huyu bosi ni mzee wa kubadilisha watoto. Leo yeye anamuingiza Amina, kesho kamuingiza dada yake na Juma, kesho kutwa tena yuko na Halima. Yani kiufupi bosi ni hapoyu, unajua. Sasa leo hii bosi ndio akagonganisha wa mabibia hapa ndani na binti anaona hizi tabia za baba yake. Oh, sijui itakuwaje tena. Na ndipo huyu binti ikabidi amfuate huyu bosi wa kumuita Vin na kumueleza ile na kumshauri kwamba unajua bana bosi, kwa huu umri wako inatakiwa tayari wewe una mtu hapa ndani, unajua ile. Basi ndio hivyo tena. Kweli bosi akamsikiliza ushauri wa huyu binti. Kweli bosi bana anazeka sasa, unajua atafute mtu, hizi tabia ambazo anazifanya alafu na binti yake anaona sio nzuri. Na siku inayofuata tena bana, huyu bosi wa kumuita Vin anakuja kurudi hapa kwenye mjengo akiwa amelewa, na huyu binti wa kazi wa kumuita F ndio ikabidi ampokee bosi mpaka kumpeleka kule chumbani kwake. Sasa usiku ule bosi ndio kalewa tena, hata ajitambui, akajikuta anamshikashika huyu bibie, na mara ghafla walichokifanya, oh, misimu bana. Na siku zikiendelea kusonga mbele tena, ukaribu kati ya bosi pamoja na huyu bibie wa kumuita F unaendelea kuwa mkubwa, na huyu bibie wa kumuita F pamoja na huyu mtoto wake na bosi wamekuwa na ukaribu ile mpaka sometime tena wanafundishana, wanafanya mambo kwa pamoja, mpaka bosi mwenyewe akawa anashangaa, mbona mtoto wangu na huyu bibi wa kazi wamekuwa na ukaribu kiasi hiki. Sasa leo hii bosi ndo akatoka huko zake tena usiku kalewa, anamkuta huyu bibie ndio kalala pale kama vile da paja lile, afu ye mwenyewe ndo ana miamu ile, kaona ndo nisije nikafanya tena kivile. Oh, basi ikabidi aende baa kwa yule rafiki yake mkubwa na kumweleza kwamba unajua yule binti wa kazi pale nyumbani mbona kama anaanza kumpenda mpenda hivi, alafu hata sielewi, sijui itakuwaje tena. Sasa ile baadaye Baada ya kurudi nyumbani ndo vile tena anakuja kusikia kwamba ule binti wa kazi kadondoka, halafu kama anaumwa hayuko sawa hivi. Basi ile fasta fasta ikabidi amkimbize hospitali, na baada ya kumleta hapa hospitali tena daktari anakuja kumwambia oh, huyu binti wa kumuita F ni mjamzito. Na bosi akakumbuka kuna ile siku nilikuwa nimelewa na ndio kuna kile kitendo nilifanya na huyu binti. Oh, kumbe ile siku bana bosi ndo alimgia mimba huyu binti wa kumuita F. Basi kweli ikabidi warudi hapa nyumbani na binti akaendelea kulelewa mimba yake na huyu bosi hapa tena mjengoni, na bosi wa kumuita Vini, na ndipo ikabidi aende kumwelezea jamaa yake kule baa kwamba unajua ndio tayari tena nishampa mimba yule binti wa kazi pale nyumbani, na kwa sababu pia nilikuwa nampenda huyu binti inatakiwa tu nimuoe. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na ndio hivyo tena huyu tajiri bana ikabidi amtafutie mwalimu wa kumfundisha Kiingereza huyu binti wa kumuita F, kwa sababu huyu bibi wa kumuita F alikuwa hajui Kiingereza vizuri. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na mimba yake binti imeshakuwa mikubwa tena hiyo, na hatimaye tena ndio muda wa kujifungua sasa, na kweli basi binti akajifungua na anakuja kurudi hapa nyumbani mjengoni kwa huyu bosi wa kumuita Vin. Na binti baada ya kurejea tena hapa nyumbani kwa bosi anakuja kumweleza bosi kwamba nafikiri nao ndio muda wa mimi kurudi nyumbani kule kwa wazazi wangu, lakini bosi kamwambia hapana, mimi sasa hivi ni kama mke wangu, lazima ukae hapa tumlee huyu mtoto kwa pamoja tena. Basi na huyu bosi wa kumuita Vini ndio ikabidi atangaze rasmi kwamba huyu bibi wa kumuita F ndio mke wake halali kabisa wa ndoa, na wanadunda mpaka 225, come on, 226, come on, 227, wewe, 228, 229, wewe, hawataachana wao. E bana, hapa ndio ikawa ni mwanzo wa ndoa kati ya bibie huyu wa kumuita F pamoja na tajiri wa kumuita Vin, na hapa ndio ikawa ni mwisho wa filamu. Na sasa ni time ya kupita na comment yako kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza, eti nyi kipindi mko shule pale mlifanya nini mpaka ile mkachapwa darasa zima? Na nilitoa option pia kwamba unaweza kucomment au unaweza kutuma voice note pia, yani ujumbe wa sauti. Sasa sauti ya kwanza hii hapa, halafu nitarudi kusoma comment.
Hey, mambo vipi robot? Ni Baharia Nguyeko hapa. Niliwahi kupiga chafya yenye kelele sana. Mwalimu alivyouliza ni nani katoa chafya hiyo, hakuna aliyemjibu wala hakuna aliyenitaja, kozi walijua mimi ni mtata. Kwa hiyo mwalimu baada ya hapo akaona ah, sasa naona mnanichezea, akaamua kutembeza stiki darasa nzima. Yani aisee, kila nikumbuka hicho kitu huwa nacheka sana robot. Aisee, call me Baharia Nguyeko.
Bahari yangu yako umetisha sana, big time to you my blood. Na huyu anaitwa Rose anasema tulifeli mtihani darasa nzima tukachapwa, sitakaa nisahau. Pole sana Rose. Huyu anasema mashalaha subhanallah, halafu ananiwekea hizo emoji za kushangaa. Anasema ni Fatuma kutokea Kenya, halafu ananiwekea hizo emoji za love. Fatuma mambo, shukrani sana kwa comment yako Fatuma. Pia huyu anaitwa Young Dabo kutokea Zambia, Mozambiki pale, Kiswahili chake hakijanyoka vizuri. Anasema niliweka upupu kwenye kiti cha mwalimu. Sasa darasa zima walikuwa wanamuogopa, nafikiri ile alichokuwa anamaanisha. Kwa hiyo wanafunzi hawakujibu ni nani ambaye kaweka upupu, mwalimu ndo ikabidi awachape wote. Shukrani pia Young Dabo kwa comment yako kutoka nchini Mozambiki. Huyu anaitwa Bawili, nafikiri huu ni kutoka nchini Kenya. Anasema sisi tulikuwa hatuna ticha ndani ya shule, tukawekea wenzetu kelele, tuligongwa darasa nzima, huwezi kuamini. Yani da, anaweka emoji za kucheka. Anaitwa Bawili, shukrani kwa comment yako. Na huyu anaitwa Janet anasema sisi tulichapwa juu ya darasa zima, tulimcheka mwalimu alianguka alipokuwa anamfukuza mwanafunzi mwingine, halafu anaweka emoji za kucheka. Shukrani sana kwa comment yako pia Janet. Sasa mnamchekaje mwalimu? Lakini anaitwa Saidi anasema nitakujibu siku nyingine, leo nimechemsha. Anaweka emoji za kulia. Saidi kunani? Na huyu anaitwa Teddy, Teddy Asio anasema nilimpiga mwalimu na kitunda cha ubuyu kutumia mpira wa balabend, akageuka nani, darasa zima kimya, fimbo zikaanza, mtu mmoja akanitaja, mwalimu akasema pita mbele, nikapita nikasimamishwa mbele ya mwalimu. Mwalimu akasema nani anayempenda huyu anyoshe mkono, afu anaweka emoji ya kucheka. Anasema karibia darasa zima walinyosha mkono, wakaambiwa pita mbele ya ise, walitandikwa. Mimi nikaambiwa nikakae, nikacheka. Waliambiwa sababu wananipenda ndio maana walinyamaza. Shukrani sana kwa comment yako Teddy, lakini uliwaponza wenzio. Na huyu anaitwa Naili Nyamanda anasema niko Nigeria. Oh, Naili Nyamanda, mambo, habari za Nigeria pia. Na huyu anaitwa Kevin anasema kwanza mimi sikuwahi kusoma, ila nakumbuka nimezinguana na mwalimu kisa Tu kanichapa bila sababu, nikarudisha kichapo kwake, tulipigwa sisi wote. Alafu anaweka emoji za kucheka, uliwaponza wenzio pia. Calvin, shukrani kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Nasla Omari anasema kuna mwanafunzi mwenzetu alimng'onga mwalimu, tukamcheka darasa nzima. Mnacheka nini? Hatukutaja. Tukaambiwa tena mnacheka nini? Hatukutaja. Tukaambiwa sisi wote stafu. Tulichangiwa na walimu mpaka tukasema. Tabia mbaya tu, comment. Na huyu anaitwa Ilako kaniwekea hizo emoji za maua, shukrani kwa comment yako. Na huyu anaitwa Abdalla anasema kwa sababu tunafanya zogo manake ni kupiga makelele. Shukrani kwa comment yako Abdalla. Na huyu anaitwa Riziki anasema alipiga kelele mtu mmoja tukachapwa wote. Riziki, shukrani kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Fatma Saidi anasema kupiga makelele tukachapwa. Shukrani kwa comment yako pia Fatma. Na huyu anaitwa Bibisha anasema naitazama kutoka Kenya. Shukrani kwa comment yako pia Bibisha. Lakini bahari yangu yako ushatuma voice note pia inatosha. Na huyu anaitwa Aswale anasema tulichemsha kuhesabu tables, mwanangu tulichapa siku hiyo sio poa. Afu anaweka emoji za kucheka. Sasa Aswale, hata table nayo ni kitu ya kuchemsha kweli. Huyu anaitwa Kadeji anasema comment yake hiyo sijui sijaisoma vizuri, lakini pia ameweka emoji. Shukrani pia Kadeji. Huyu anaitwa Vivian anasema ni kwenda na simu darasani, sema kudensi wewe, alafu anaweka emoji za kucheka. Huyu itakuwa ni kutoka Kenya. Kiswahili chenu Kenya nyinyi, yani ukorofi korofi tu Vivian. Sawa. Shukrani kwa comment yako hilo. Na huyu anaitwa Thomas anasema kuna mwanafunzi alipuliza kondom darasani. Ndio mlifika level hiyo, yani nyinyi mngechezea bakora ningekuwa mwalimu mimi. Anasema kwa sababu tunafanya zogo, anaitwa Mtha. Haya, shukrani kwa comment yako pia Mtha. Na huyu anaitwa Mwaka anasema asalamu alaikum DJ, kazi nzuri. Mimi naitwa Fatuma. Ah, wewe nishaisoma tayari comment yako Fatuma ya pili. Au ni zamie DM namba hii hapo chini, huko mambo yataongeleka vizuri. Na huyu anaitwa Habiba anasema tulimkataa mwalimu wa somo la geography kwa sababu alikuwa serious sana, tukamfanyia fujo, mmoja akamwambia toka. Kesho akaja mwalimu wa nizamu, tukakataa kumtaja mwanafunzi bwana. Shukrani kwa comment yako Habiba pia. Na huyu anaitwa Shaila anasema mzuri. Na huyu anaitwa Mi Pashazia kutoka Bariadi, nimeipenda, naweka emoji ya love. Na huyu anaitwa Amena anasema asante sana DJ, nimekupenda bule walai, nikupe tu maua yako. Afu ananiwekea maua yangu na emoji hizo hapo za kutosha, asante pia. Ila anasema unaboa, mwendelezo hauleti jamani, sasa ndio uniponde. Amena, sawa, itakuja karibuni tu. Anasema mimi ni Aisha Huseni kutoka Kongo, tuko pamoja pia Aisha, na shukrani kwa comment yako. Huyu anaitwa Alice anasema mpenzi wangu hili swali tayari nishauliza. Na huyu hapa, lakini shukrani pia kwa comment yako Alice. Na huyu hapa anaitwa Shanyi anasema asalamu alaikum da from Burundi, kila laheri, kila laheri pia Shanyi, na shukrani kwa comment yako kutoka Burundi hapo Shani. Na huyu anaitwa Shabani anasema kuna mtu alitegesha ganda la ndizi, mwalimu akapita nalo, basi tukachapwa shule nzima. Shule nzima tena. Anasema tukalipa deni tusilojua, afu anaweka emoji za kucheka. Anasema DJ Bala, kazi yako nzuri sana, big up sana. Wasiyekutaka waambie wainame wapishe njia. Na huyu anaitwa Faudhi. Faudhi, kuna nini lakini? Mwalimu aliuliza nani hajaelewa, kuna mtu akajibu wewe, tukapigwa darasa nzima, anaweka emoji za kucheka. Na huyo mwanafunzi noma. Haya, na huyu pia anaitwa Pedro anasema gostai, sijui anamaanisha nini pia. Na huyu ana jina la Kiarabu, mbona mnanikomoa jamani? Anasema mimi da, lakini wewe mwenye jina la Kiarabu wewe, ila tu nilichokiona hapa ni emoji na haya maua. Shukrani bana, ila tusifanyiane hivi. Na huyu anaitwa Amina anasema mimi nipo Oman, ila nahisi haujui Kiarabu wewe. Ndio hiyo comment ya nyuma ama unanicheka Amina vipi? Na nika replay hapa, una uhakika? Alafu kuna huyu hapa pia anaitwa Tausi anasema jamboni jamboni, anaweka emoji ya love alafu anaweka emoji ya kucheka. Haya, shukrani kwa comment yako. Na huyu anaitwa Mtwapi anasema katika mashabiki zako hujajibu topic bana, ila shukrani sana kwa comment yako Mtwapi, ila jibu topic pia. Na huyu hapa anaitwa Eugun, comment yake yenyewe sijui Kispaniolo hiki. Na huyu hapa pia anaitwa Saidi anasema ni pale alipoibiwa daftari mwanafunzi mmoja aliposhtaki, halafu aliyeiba kujulikana. Kilichotokea, alafu anaweka emoji za kucheka. Mlikipata nini lakini Saidi? Shukrani kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Estela anasema niulizeni mimi mtoto wa familia ya kimaskini niliyekuwa na rafiki yangu mtoto wa kitajiri. Baba yake alikuwa ni mwalimu wa chuo. Siku moja aliiba pesa kwao kama 300,000, akaniletea mimi nije nifiche, na tulikuwa kila siku saa 4 muda wa kupumzika tunawanunulia wanafunzi wengi chai, chapati. Siku moja bwana tukanunua mifuko 5 ya ice cream, tukaenda kufawa shule madarasa matatu.
Yani nafikiri alikuwa anamaanisha kugawa, ile ni amekosea tu kuandika. Kwa ina maana alinunua hizi ice cream wakagawa madarasa kama matatu hivi, la saba, la sita na la tano. Walimu wakaona kila mwanafunzi ana rangi mdomoni, awe wa kiume au wa kike, wakauliza hiyo rangi mmetoa wapi? Wakakataa kutaja. Darasa la saba lote tulichezea fimbo. Anasema sitosahau mpaka leo, ilikuwa mwanzo na mwisho kuwa na rafiki wa kishua. Kwa sasa anashukuru Mungu, nipo Amerika najitafuta sasa. Movie yako ni nzuri sana, afu ananiwekea hizo emoji brother. Haya, shukrani pia kwa comment yako Estelle. Estelle, fanya jambo basi ili iwe ile nikikutangazia live kabisa kutoka USA America. Mimi naitwa Robot. Fanya fanya jambo la visa basi. Namba yangu ile ya e hapo chini kwenye description. Estelle, I hope hutoniangusha bana. Na huyu anaitwa Rehema, anasema mwanafunzi wa kiume alimuita jina la utani mwalimu. Chokozi huo. Shukrani sana kwa comment yako Rehema. Na huyu anaitwa Umsa Kasimu, anasema ninachokumbuka kuna mtu alimcheka mwalimu jinsi alivyovaa. Tukaulizwa hatukumtaja, tukachapa darasa zima, alafu anaweka emoji za kucheka. Na huyu anaitwa Anuni, anasema tuliipiga makelele, tulisoma namba, alafu anaweka emoji za kucheka. Shukrani kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Habiba, anasema nakumbuka tulikuwa kidato cha tatu, mwalimu katoa swali, alafu sisi hatukuelewa, tukachukua kitabu cha majibu tukaiga. Alivyokuja darasani kila mmoja atatoka afanye hilo swali, tuliposhindwa hapo kichapo kilitawala, alafu anaweka emoji za kucheka. Na huyu anaitwa Hadija, anasema mimi niliandika barua ya mapenzi, alafu sasa ikamfikia mkaka. Matokeo yake mwalimu anaingia darasani akaona karatasi kwenye dawati la boy we, anasema kiliwaka wote bakora. I say sitasahau. Naitwa Hadija, natokea Da. Nyi watu wa Da ukorofi korofi tu. Shukrani kwa comment yako Hadija pia. Na huyu anaitwa Mbumbu, anasema tulimcheka mwalimu, yani ilikuwa sio poa. Shukrani kwa comment yako Mbumbu. Na huyu anaitwa Kagoro, ile swali limeshapita, lakini shukrani kwa comment yako Kagoro. Na huyu hapa anaitwa Asha, na we pia shukrani pia kwa comment yako Isha nani huyu, shukrani pia, lakini swali lishapita hilo. Na huyu anaitwa Husna Melody, anasema nilikuwa naandika matusi kwenye vyoo vya walimu, afu anaweka emoji za kucheka. Yani wewe Husna wewe, haya bana. Sawa, hizi hapa hii stani nishasoma. Alafu kuna nyingine ya chini kabisa anaitwa Lufti, anasema ana zogo, maana yake ni kupiga makelele ile. Shukrani kwa comment yako pia Lufti. Na kuna nyingine hii hapa, huyu anaitwa Zaina, anasema kufanya fujo darasani na darasa lipo karibu na office. Kwa hiyo alikuwa anapiga makelele afu ile darasa lipo karibu na ofisini kwa mwalimu alichokipata. Haya, shukrani kwa comment yenu nyinyi yote basi. Na huu ndio mwisho wa comment, na shukrani sana kwa comment yako. Na kama haujachangia pia basi bado topic iko mezani, eti kipindi mko shule pale, kipi kilifanya mkachapwa darasa zima? Dondosha comment yako na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Mimi naitwa Roboti, lakini pia unaweza kutuma voice note kupitia WhatsApp na utatuma kupitia 0621481272. Hakikisha unagonga button ya subscribe, lakini hakikisha pia una comment kuhusiana na topic, lakini hakikisha pia una like video. I'm so tired man today, na tukutane ndani ya next review.